Mpenzi mtazamaji wa OFFTRACK TV, karibu katika kipindi chetu cha leo usalama majini. Leo tumetembelea katika bichi hii ya Kawe kwa ajili ya kuzungumza na wavuvi na viongozi wa wavuvi kuhusiana na changamoto zao za kiusalama ambazo wanakutana nazo katika masuala mazima ya uvuvi. Kwa majina mimi naitwa Ezekiel Mwenda toka OFFTRACK TV. Leo tumewatembelea hapa katika bandari hii ya Kawe. Lengo tuzungumze na viongozi wa wavuvi. Sasa ningependa ujitambulishe kwanza kwa majina, unaitwa nani na nafasi yako ya uongozi katika eneo hili?
Kwa majina naitwa Mudu Salum Mbegu, ni mwenyekiti wa Beach Management Unit, kifupi ni BMU.
Upo hapa kwa muda gani toka umeanza kuwa kiongozi mpaka leo?
Uongozi wa kuwa mwenyekiti huu nadhani ndio mwaka wangu wa pili naingia, lakini nilikuwa na vyeo vingine kabla ya kuwa mwenyekiti. Nishawahi kushika nafasi za ujumbe katika baadhi ya kamati, lakini mpaka kuja kufikia katika nafasi ya mwenyekiti nadhani nimeingia, huu ni mwaka wa pili.
Sawa sawa. Sasa katika nafasi hii ya uwenyekiti wa Beach Management Unit, kwa maana ya msimamizi wa masuala mazima ya fukwe, katika eneo hili naona kuna shughuli za uvuvi zinaendelea. Hawa wavuvi usalama wao ukoje katika mazingira ya bichi hii ya Kawe?
Usalama wao wavuvi sio mkubwa sana. Maana tukizungumzia sio mkubwa sana, kwa maana kama ni BMU tungekuwa tuna uwezo wa kupata vifaa vya kuokolea wavuvi, kwa sababu mara nyingi tunaposema vifaa haina maana kwamba lazima wavuvi sijui wawe na life jacket na vitu vingine hivyo. Sawa, unaweza ukajiokoa kwa sababu vinakuzuia kuwa muda mwingi, lakini kuwapata kwa haraka, kwa sababu inawezekana mtu akawa na life jacket akakupigia simu, nipo sehemu fulani, lakini tuna kitu gani cha haraka cha kuwafuatia wale wavuvi ili tupate kuokoa ule usalama wao? Unakuta saa nyingine mpaka uwapate polisi marini. Polisi marini wanapatikana bandarini, maeneo ya Magogoni. Ni muda kuchukua mpaka kuja kumpata yule mtu, na maeneo sasa kuambia kwamba yupo sehemu fulani, saa nyingine changamoto inakuwa ni hivyo. Maeneo tunayafahamu sisi sana kuliko ni ya wao sana. Sasa sisi tuko tunaomba kama BMU ili upatikane usalama haswa zaidi ya usalama, maeneo haya zingekuwa zinapatikana boti, kwa sababu zikipatikana boti wepesi unakuwa ni mkubwa sana wa watu kuwafikia pale panapotokea na tatizo.
Asante. Sasa kuna mafunzo yoyote ambayo mmeshawahi kupatiwa kama wavuvi kwa maana ya kwamba yenye mlengo wa namna ya kujiokoa au namna ya kufanya shughuli za uvuvi kwa usalama?
Namna ya kujiokoa, mara nyingi wanapokuja polisi marini wanapenda watu wengi, watu wote wawe na life jacket. Hii ndio ni sehemu moja kwamba ni sehemu ya kujiokoa, kwa sababu ukiwa na life jacket unakaa muda mwingi baharini. Sababu life jacket inakuzuia wewe kuingia chini hata kama utaishiwa na nguvu na kuonekana kwa haraka. Hilo ndio ambalo wanasisitiza sana sana. Lakini unapomweka mtu hata kama atakaa kwa haraka, utafika muda utachoka. Ndipo hapo tunaposisitiza kwamba lazima kama ni BMU tuwe na uwezo wa kupatiwa maboti. Tukipatiwa maboti tunamfikia mtu kwa haraka. Lakini unaweza ukakuta sasa hivi kama kipindi kama hiki cha kaskazi, maana sababu kaskazi ndio anaanza na upepo ni mkali. Ni tabu sana kwa wavuvi hao wadogo wadogo kusema kwamba mtu anaweza akasurvive kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni shida.
Okay, kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba vifaa vilivyopo havitoshelezi kwa usalama wa wavuvi kwa sasa hivi.
Vifaa vilivyo toshelezi kwa sasa hivi kwa usalama wa wavuvi.
Okay, sawa sawa. Sasa kama serikali inaamua kuleta msaada wa boti labda tuseme au vifaa vya kujiokolea maeneo haya, nyie mmejipangaje kupokea vifaa vya aina hiyo na namna ya uendeshaji, ambavyo vifaa hivyo nategemea vitakuwa vya kisasa labda? Sasa uendeshaji wa hivyo vifaa, je, mko tayari kwa namna ya kuvitumia au la?
Mara nyingi kwamba kwa vifaa vitakapokuja kuvimanage tunaweza. Kwa maana gani? Tutakuwa na utaratibu, kwa sababu kile kinapokuja chombo tutakuwa na utaratibu, kwa sababu chombo hicho hakitofanya kazi siku zote. Ina maana kitafanya kazi kwa muda. Tukijipangia malengo kwa wavuvi tunafika, lakini bila ya malengo ina maana tutakopo hatuwezi tena kuvidhibiti. Lakini kwa wavuvi tunaweza tukajipangia malengo kwamba jamani, hichi kifaa cha kwetu tutaweka fungu la mafuta kwa popote pale tutakapotokea ajali kwa wakati wote wa mvuvi yote, ili tutasaidia katika hili.
Okay, sawa sawa. Kwa muda ambao wewe umekuwa maeneo haya ukijishughulisha na shughuli hizi za uvuvi, lakini ukiwa kama kiongozi, Umeshawahi kushuhudia changamoto yoyote ya kiusalama ambayo imewahi kujitokeza maeneo haya?
Nimezishuhudia ni nyingi tu ambazo nimezishuhudia, kwa sababu nimezishuhudia changamoto.
Kama zipi?
Unaweza ukakuta saa nyingine ni hawa watu ambao wanaokuja saa nyingine kuogelea, kwa sababu kama hizo siku za weekend kama hivi Jumamosi na Jumapili, watu wengi sana wanakuja kuogelea. Na wanapokuja kuogelea, wengine sio ambao wenye kuweza kuogelea, lakini unajua tabia maji ya bahari. Bahari inaweka tuta mbele, inaweka shimo nyuma huku unapotoka. Kama sio mtambuzi wa bahari, maji pale yanapojaa, ina maana kwamba kule alipoweka tuta itakukuta maji ya kiuno, lakini huku utakaporudi maji yatakufunika. Sasa kwa wale ambao wanaokuja katika Jumamosi na Jumapili ambao kuogelea hawezi, ni wengi. Kuna baadhi wengine wanafariki, lakini kuna baadhi ya wengi tunawaokoa.
Sawa. Kutokana na hilo ina maana kuna upungufu wa vifaa vya kuokolea labda tuseme. Nyinyi sasa, wewe kama kiongozi wa maeneo haya kwa maana ya BMU, umejipangaje kutatua changamoto hizi ndogo ndogo ambazo zinajitokeza kwa sasa bila uwepo wa vifaa hivi ambavyo mnatarajia pengine mngevipata kutoka serikalini?
Mimi nadhani tunawaokoa ni wanakopo ni wengi sana kuliko ni wanaofariki, kwa sababu tunawaokoa wanakopo ni wengi, wengi tunawaokoa kwa sababu katika mwezi mmoja tu umekwisha uliokwisha tushaokoa vijana takriban wanafika 5. Na hii katika mwezi huu tu ambao uliokwisha, tusianze kuanzia mwezi wa 12 mpaka leo tulipokuwepo, tumeshaokoa vijana wengi.
Sasa hao ni watu ambao wanakuja kwa wakati hizi za weekend au nyakati mbalimbali kwa ajili ya kuja kubalizi hapa, kwa maana kwamba wengine wanakuja kuogelea na nini na nini. Vipi kuhusu wavuvi ndani ya bahari kule wakati wa shughuli za uvuvi? Changamoto kama hizo zimeshawahi kujitokeza na kama zimewahi mlizitatua vipi?
Changamoto zinajitokeza, lakini zinapotokea changamoto kama hivyo tunapigiana simu wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tunachowaambia wavuvi mara nyingi wanapokwenda, mara nyingi uende na simu. Ukipiga simu, mimi nipo sehemu fulani, basi tuna vyombo vyetu hivi hivi, tunabahatisha tunakwenda, kwa sababu tuna baadhi za watu tukiwaomba na boti zao hapa wanatoka wanawafuata.
Vipi kuhusu wale wavuvi ambao ni wageni wa masuala ya uvuvi? Mtu ndo amekuja sasa anataka kuanza shughuli za uvuvi, hana uzoefu wa mambo ya baharini. Anakuja hapa, huwa mnampokea vipi na mnamtrain vipi mpaka anafikia hatua ya kwamba anakuwa mvuvi sasa halisi, kwa maana ya kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kutokea huko baharini?
Ili uwe mvuvi hata kama unakuja, kwanza cha kwanza mvuvi kwanza unatakiwa uwe na leseni. Cha kwanza. Maana dalili ya mvuvi ni kuwa na leseni kwanza. Mimi ni mvuvi, lakini cha kwanza kwa tutakupokea ukiwa na leseni. Pili ni taarifa kule unapotoka. Kwa maana inawezekana ukatoka upande mmoja, kama BMU tunachukua taarifa kutoka ulipotoka. Maana usije ukatuambia kama mimi mvuvi huna leseni, huna taarifa ya kule ulipotoka. Hii inakuwa ni changamoto, kwa sababu changamoto inawezekana kwamba mtu mwingine anaweza akasema mimi mvuvi, lakini taarifa hana kule alipotokea. Sasa unaweza ukatuambia kwamba mimi mvuvi nimetokea, aidha nimetokea Mwanza, tunataka taarifa ya kutokea kule Mwanza ulipotoka. Umetoka unakuja kufanya kazi kwa muda gani? Na tutakupokea kwa muda gani, utaondoka kwa kipindi gani? Hiyo ndio mara nyingi tunapokea kwa kama hivyo kwa taarifa.
Sawa sawa. Sasa kwa wale ambao sasa wanatamani kuingia kwenye shughuli hizi za uvuvi, hawana leseni na wanahitaji kuwa na leseni ili waweze pengine baadaye kuwa nao ni wanajishughulisha na shughuli hizi za uvuvi, wanatakiwa kufuata taratibu zipi ili waweze kuja kuendelea na shughuli za uvuvi sasa?
Cha kwanza kama ni mvuvi na unaitamani ni mimi niwe mvuvi, cha kwanza uwe na leseni. Ukishakuwa na leseni, cha pili ujue kwamba haya ni maji, sio kusema labda ni sehemu ambayo unaweza kabisa kama mimi nasimama hapa, hakuna. Cha kwanza ni maji, na pili ni maji, inatakiwa wewe maji uyajue, japo sio kwa ukubwa wa nani, lakini kwa ule uwezo wa kujisaidia wewe mwenyewe, kwa sababu bahari inabadilika wakati wowote. Sasa wewe pale utakapoweza kujisaidia na ukipata na vifaa, kwa mfano ukapata na life jacket, hata kama huwezi kujisaidia sana, una uwezo wa kujisaidia kidogo, unaweza ukajiokoa mapema hata kama litakuwa limetokea tatizo. Lakini kikubwa sana sana uwe na leseni na taarifa na ulipotokea, hicho ndicho kikubwa.
Okay, sawa sawa. Tumezungumzia sana changamoto za kiusalama, lakini hatujaja kwenye changamoto za kiusalama ambazo zinahusisha uhalifu. Kwa mfano, unaweza kukuta katika shughuli zenu za uvuvi kule ndani ya bahari kuna watu mbalimbali wanakuja kwa ajili ya wanaiba mashine, wanavamia wavuvi kwa ajili ya kuwanyang'anya vile walivyovipata. Hizo changamoto zipo au hazipo? Na kama zipo, nyinyi huwa mnakabiliana nazo vipi?
Sisi tunashukuru kwa sababu katika ukanda wa bahari tunawasiliana karibuni BMU zote. BMU zote tunawasiliana kwa sababu tuna taarifa mpaka BMU mpaka yani kama Kinondoni tuna BMU ambazo tunazoshirikiana kuanzia Msasani, Kunduchi, Ununio pamoja na Mbweni, tunashirikiana katika hilo. Uhalifu huo wa kusema labda eti mtu labda amenyang'anywa samaki, sijui amenyang'anywa boti, Uhalifu huo kwa huku katika ukanda huu haujafika. Isipokuwa labda chombo tu kipotee, saa nyingine aidha kimepotea nangani. Na kipotea nangani tunaweza tukapeana taarifa. Saa nyingine upepo mwingi, chombo kimekata nanga, tukipeana taarifa utaambiwa tu bwana kipo Kunduchi au utaambiwa kipo Msasani. Lakini kwa uhalifu kusema labda kuna majambazi wanakuja, hapana, uhalifu huo haujafika. Tunausikia tu kwetu katika kanda ya ziwa huko tunausikia.
Sawa. Vipi kuhusiana na swala la uvuvi haramu katika maeneo haya? Kama kuna watu wanaojishughulisha na uvuvi haramu, nyie kama viongozi huwa mnajipanga vipi kukabiliana nao watu wa namna hiyo ili wasilete machafuko maeneo haya, yani kuwachafulia ile hali ya hewa kwamba bwana Kawe ukienda uvuvi haramu umekisiri sana. Nyinyi kama viongozi mnajipangaje kukabiliana na watu ambao wanakuja kufanya masuala ya uvuvi haramu katika maeneo yenu?
Mara nyingi uvuvi haramu katika kanda yetu mara nyingi huwaga tunaudhibiti. Lakini kuudhibiti kwake tunashirikiana mara nyingi na maafisa uvuvi. Sababu ili upate uvuvi haramu mkishirikiana na maafisa uvuvi ndipo mnapopata uwezo. Kwa sababu kama sasa hivi unaweza ukakuta kama manispaa ya Kinondoni wana boti. Sasa kama utawataarifu bwana huku kuna uvuvi haramu, ni haraka sana maafisa uvuvi wanakuja na ule uvuvi haramu mnawahi kuondoa.
Hao maafisa uvuvi sasa wameshawahi kuja kutoa elimu kuhusiana na madhara ya uvuvi haramu na uvuvi haramu ni upi, kuwafafanulia kuhusiana na kwamba ukifanya hivi unakuwa umefanya uvuvi haramu, ukifanya hivi unakuwa umefanya uvuvi haramu? Wameshawahi kuja kutoa elimu ya namna hiyo?
Mara nyingi tu wanatoa elimu kwa sababu ni mara nyingi, kwa sababu tupo nao kwa muda wote. Kwa mfano makokoro, baruti, yaani kuna uvuvi mwingi tu ambao tunaweza kuzungumza uvuvi haramu, lakini mara nyingi tunashughulika sana na makokoro pamoja na mabaruti.
Sawa sawa, asante sana. Nikutakie kazi njema na tunashukuru kwa namna ulivyotupokea vizuri. Sisi tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa wavuvi wengi katika maeneo haya ya Dar es Salaam ili kuhakikisha changamoto mbalimbali za wavuvi zinaweza kutatuliwa. Neno lako la mwisho kwa serikali kuhusiana na changamoto mbalimbali mnazopitia, lakini pia kama una maombi yoyote, hebu tueleze.
Sisi kwetu kubwa ni eneo letu ambalo tuko nalo. Kwa sababu sasa hivi ukizitazama katika fukwe zote, fukwe nyingi zinakopo zimebanwa sana. Kwa sababu sasa hivi matajiri wengi wanazipenda fukwe. Na wanapozipenda fukwe, fukwe nyingi zinakopo zinabana. Kuna sheria za fukwe. Hizi sheria za fukwe nadhani wenzetu ndio ambao wanaweza wakatusaidia sana katika sheria za fukwe sisi BMU. Kwa mfano, sheria za fukwe zinasema kila baada ya nyumba, kila baada ya fence ya nyumba panatakiwa paachwe wazi mita 10. Sasa ili katika ukanda wetu huu tunauona watu wengi wanaziziba zile mita 10, njia zile za kujia katika fukwe zinakuwepo nyingi zimezibwa. Sasa tunaiomba kama serikali, kwa sababu hizi fukwe sasa hivi ndizo zinazotumika kwa watu wengi. Kwa mfano ukija kama weekend kama leo, nadhani nyinyi wenyewe mnaona jinsi ambavyo watu walivyoanza. Na huu ndio muda tu ambao watu hawajafika kwa wengi. Ukifika muda hapa watu wanakuwa wengi kuanzia saa 11 mpaka kuendelea, watu wanakuwa ni wengi sana. Sasa hizi zikibakia njia chache ambazo zilizobakia, kwa sababu kama sasa hivi tuna njia chache ambazo zilizobakia. Kulipobakia wengi majumba ya watu, zile mita 10 hazipatikani katika hizo. Tunaiomba sasa serikali ile sheria itumike, hizi njia nyingi zifunguliwe, kwa sababu zikifunguliwa watu wanapata nafasi nyingi za kuja katika hizi fukwe. Sasa hivi tunatumia njia chache sana ambazo zilizokuwepo katika fukwe. Sasa serikali wakitusaidia katika hizi kutatua hizi njia za fukwe, jambo hili litakuwa ni zuri sana.
Asante sana.
Asante na wewe.
Niko na moja kati ya wavuvi wa eneo hili la Kawe ambao wanajishughulisha na shughuli zao za uvuvi. Tungependa kufahamu kwa majina, unafahamika kama nani?
Kwa jina naitwa Fadhili Hamisi, ni mkazi wa Kawe hapa, mvuvi. Kwa kazi yangu yote hapa ni uvuvi.
Umeanza shughuli hizi za uvuvi, una muda gani unafanya shughuli za uvuvi?
Nina muda mrefu sana, takriban miaka sasa inaelekea.
Ni changamoto gani za kiusalama ambazo umewahi kukutana nazo katika shughuli zako za uvuvi?
Changamoto tunazokutana nazo hasa kwa sisi wavuvi ni nyingi tu, na tukisema tuanze kuziorodhesha hatuwezi kuzimaliza, maana changamoto tunapata nyingi sana. Ndio.
Wewe kama mvuvi Kuna vifaa vile vya kiusalama ambavyo unapaswa kuwa navyo pengine katika boti yako kwa ajili ya kujiokoa endapo inatokea dharura yoyote baharini. Je, una vifaa vya namna hiyo? Na kama hauna, una mpango gani wa kuhakikisha kwamba unakuwa navyo vifaa vya namna hiyo?
Vifaa hivyo sina ambavyo vinanifanya mimi kunipa usalama ndani ya maji, kiukweli sina, ila ninatumia uzoefu wangu mimi ili kujikinga na hizo athari zinazotokea ndani ya maji. Haswa kwa mfano, kuna ajali za maji zinatokea, labda umekutana na chombo kimetoka sehemu nyingine kuelekea sehemu nyingine. Kama hujatoa ile signal ya kusema kwamba hapa natakiwa nipite au hapa natakiwa alama kunionyesha kwamba mimi ndo napita hapa. Kwa hiyo yeye akipita hajui kama kapita. Kwa hiyo inabidi sasa wewe ndo ujiokoe, ujitupe maji. Kwa hiyo ukishajitupa maji, una vile vitendea kazi vya kukujiokoa wewe. Kwa hiyo inabidi utumie uzoefu wako wewe kujinusuru katika maisha yako.
Tofauti na uzoefu, kuna mafunzo yoyote mmeshawahi kupatiwa kuhusiana na masuala mazima ya kujiokoa wakati wa dharura mbalimbali?
Hapana, hatujapata mafunzo yoyote, ila naamini kwa baadhi ya wengine watakuwa wameshapata mafunzo, ila kuna wengine mafunzo hawajapata.
Sasa ombi lako kwa serikali wewe kuhusiana na changamoto hizo mbalimbali ambazo wanazipitia za kiusalama huko majini, kama ukosefu wa vifaa vya kujiokoa na vitu vingine, nini sasa ombi lako kwa serikali ili uweze kuwa salama zaidi katika shughuli zako hizi?
Ombi langu kwa serikali ni vitendea kazi viongezeke, vitolewe kwa wavuvi, ili kwa wale ambao wanaotembea ndani ya maji iwe kwao kwa usalama zaidi. Tunaweza tukasema kwamba tunatumia uzoefu wetu, lakini ule uzoefu wetu ukaja ukatupa athari kubwa. Kwa hiyo sisi tunawaomba serikali watupe vitendea kazi ili na sisi tujinusuru katika maisha yetu. Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi sana kwenye maji. Kwa hiyo hilo ndio ombi letu sisi kwa wafanyakazi wa Kawe, hasa wavuvi. Na
Kwa mfano hapa kwenu Kawe, mna vikundi vyovyote vya wavuvi ambavyo hata sasa serikali ikiamua sasa kutaka kutoa msaada inatoa, haiwezi kutoa msaada kwa mtu mmoja mmoja, lazima itataka vikundi. Je, nyie mpo tayari kwenye hivyo vikundi na vina utaratibu gani ili uweze kuwa mwanakikundi wa vikundi hivyo?
vikundi hivyo vipo, vikundi hivyo vipo na watu wanaenda wanapewa, lakini sasa katika vikundi hivyo kuna wengine wanaenda kwa yani tuseme kwa yani sijui nitumie kauli gani ambayo inaweza ikaeleweka katika jamii. Yani tuseme kwamba kule kujibagua. Sawa, kuna baadhi ya watu wanaonekana hawa ndio sahihi, wengine hawa wanaonekana sio sahihi. Na
Kwa hiyo changamoto kama hiyo sasa ya watu kujibagua kwa ajili ya kwenda kupata misaada mbalimbali, wewe unadhani kifanyike nini ili sasa changamoto hiyo hiyo imetatuliwa na kila mmoja aweze kufikiwa na misaada mbalimbali ambayo inatolewa na serikali?
changamoto au kifanyike, mimi ningeomba serikali, sawa, wapitie hizo changamoto ambazo tunazikutana nazo katika makundi. Kwa hiyo tunakutana na makundi mengi sana, lakini hayo makundi tunabaguana. Unaweza ukaandaa kundi, mmejiandaa, mko kadhaa, mkipeleka maombi yenu mnaonekana kwamba nyinyi si kundi sahihi, lakini wengine wakienda ni kundi sahihi. Sisi tukienda tunaambiwa kundi sio sahihi, lakini wengine wakienda sio sahihi. Kwa hiyo tunaomba serikali wapitie haya makundi. Kwa nini tunabaguana na wakati wote sisi ni kundi moja na wote ni wafanyakazi sehemu moja, na kwa nini tunabaguana?
Kuna changamoto inajitokeza baadhi ya maeneo ambayo watu wanashughulisha na shughuli za uvuvi, ya uvuvi haramu. Wewe unaelewa nini kuhusiana na uvuvi haramu?
Changamoto ya uvuvi haramu kweli zipo na mimi naziona, na kiukweli hizo changamoto za uvuvi haramu hata mimi nazipinga, kwa sababu serikali Wameshatuandalia vitendea kazi vya kufanyia kazi ya uvuvi. Kwa hiyo hata mimi hiyo kitu naipinga kabisa. Naam.
Na watu kama hao wakijitokeza katika maeneo haya ya Kawe, huwa nyie mnachukua hatua gani ili kuwakabili na kuhakikisha kwamba hawaendelei kufanya shughuli hizo za uvuvi haramu maeneo haya?
Hao watu wapo, lakini wanatumia ile kitu kama kujificha, lakini sio kwa kujionyesha dhahiri shahiri kama sisi ambao tunatumia nyavu kama hizi, lakini wao wanatumia kujificha. Iza anaweza akaja usiku ambao wewe huwezi ukamuona, akafanya cha kufanya akamaliza na akaondoka. Lakini akifanya mchana kweupe kama hivi, tunaweza tukamchukulia hatua. Naam.
Asante sana kwa maoni yako. Tutayafikisha sehemu husika ili tuweze kuona namna gani mnaweza kupewa misaada katika eneo hili na kutatuliwa changamoto mbalimbali ambazo umezieleza.
Asante sana, na mimi nashukuru, karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji wa OFFTRACK TV, ulikuwa nami Ezekiel Mwenda katika kipindi cha usalama majini. Leo tulitembelea katika bandari hii ya Kawe kwa ajili ya kuzungumza na viongozi wa wavuvi pamoja na wavuvi kufahamu uelewa wao kuhusu masuala ya kiusalama majini. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Bye bye.